Kujadili kama taifa, lakini kuna moja ambalo hata kwenye mtandao lina trend kila mahali, linazungumziwa kwenye mtandao, na uamuzi wa mahakama Melody kusema kwamba turuhusu haya makundi kusajiliwa.
Makundi ya LGBTQ, ukipenda makundi ya ushoga na wasagaji. Mahakama ikasema kwamba wana uhuru wao kibinadamu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo wanaruhusiwa kuyafanya na wanaweza wakajisajili kwenye hayo makundi yao, manake huo ni uhuru wao kibinadamu.
Wamechagua wenyewe.
We, nakwambia watu binafsi wamejitokeza kupinga, kukataa.
He? Wa?
Kanisa limesimama, tumeona kanisa imekataa, dini, viongozi wa kidini wamesema hilo hatutaruhusu hapa nchini.
Ay, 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 ay.
Ndugu zetu wa dini wa Kiislamu wamekataa, wakasema hatutaruhusu, manake ni mwongozo mbaya na itamaanisha kwamba Wakenya ni kama wanaruhusu kuwepo na shughuli hizo.
Ah, ah.
Kwa hiyo vijana na watoto watajiunga na shughuli hizo ambazo ni kinyume.
Na makundi hayo. Na viongozi pia wa kisiasa wa tabaka mbalimbali wamepinga, wakasema sisi tunaelewa utamaduni wetu, Uafrika wetu, desturi zetu, hili halikubaliki.
Naam. Naam. Naam.
Kwanza nimeona mbunge ni Wanyali Moha Jicho Pevu, ayayay, alileta shida, wacha tu wala lelele.
Naam. Naam. Si ndio? Yaani hili limezua gumzo pakubwa, Atea, limezua gumzo.
We
Ah, wewe unasema nini Uganda?
Museveni
Rais Museveni akaamua sasa kucriminalize, akaandika, akapiga marufuku, akasema hapa nchini kwangu hilo hatutaruhusu.
marufuku, nipate mtu, nipate mtu. Unajua ni Museveni
Ame criminalize, imekuwa sasa law, imekuwa sheria.
huko Uganda, yani it's criminal.
Sasa ni sheria Uganda, usipatikane kama wewe ni shoga ama msagaji. Sheria imekataa pakubwa sana.
Ni mjadala mkubwa.
Huu mjadala ni mkubwa sana.
We unasemaje kama Mkenya? Hashtag ni Jambo Kenya kwenye Twitter, SMS kwa 2210. Tungependa pia kusikia hisia zako pia, kwa sababu hawa ni ndugu zetu, watoto wetu wanaofanya mambo haya na kila kitu, lakini wewe kama Mkenya pia una uhuru wa kusema maoni yako pia.
Naam. Naam, naam. Unasemaje?
Haya.